Crazy Rocket now available on PMBet.
Tupo na Hussein Masanza, afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars. Leo wanaondoka na ushindi wa alama 3 mara baada ya kushinda dhidi ya JKT Tanzania ndani ya mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa uzuri zaidi, licha ya alama 3 anaondoka pia na tuzo ya mchezaji bora wa mchezo Jonathan Sowah. Semaji aniambie hapa, alikuwa na huzuni juzi, lakini leo anaondoka na furaha mara mbili. Umefurahi?
Alhamdulillah, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo katika mchezo muhimu. Mimi kilichonifurahisha zaidi ukiachana na kushinda mechi hii. Unajua hii mechi wapo watu ambao walikuwa wanaishangilia JKT lakini wakaibetia Singida ishinde.
Machoni wanashangilia JKT
Kwenye mkeka wa PMBet wakaiwekea Singida ishinde. Sasa Mungu si Athumani. Akasema okay, nyie mnatuletea unafiki huku, basi tunawapa kile ambacho mmekiweka. Kwa hiyo alhamdulillah tumepata matokeo mazuri. Ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi ambayo watu walitabiria kwamba itakuwa ngumu kwa Singida Black Stars. Singida Black Stars, lakini wanasema form is temporary, quality is permanent.
Maneno yameanza.
Sisi tuna ubora ambao tunajiamini, na mapema nilizungumza, nilisema JKT wasije na confidence ile kwamba kwa sababu wamewafunga wale, wametoa sare na wale waliopita au wamepata matokeo mazuri, wakadhani na hapa itakuwa hivyo hivyo, ama wasiangalie Singida kwa sababu imepoteza dhidi ya timu dhaifu ya Chukuchuku KMC wakafikiri na wao itakuwa rahisi kupata matokeo. Tuna timu bora, tumepata matokeo katika ardhi ya ugenini, alhamdulillah.
Semaji bwana, wiki mbili hizi naona kauli yako ya timu dhaifu, yaani timu mbili ambazo zimekufunga. Tuliona sare dhidi ya Kagera Sugar pale ukasema tumetoa sare na timu dhaifu sana, lakini KMC imekufunga bila kujitetea kinamna yoyote, ukasema pia ni timu dhaifu. JKT ndio ilikuwa kipimo sahihi ama pia ni wadhaifu wa kustahili kupata kile ambacho wamepata wenzao?
Amna. Nikisema timu dhaifu nalinganisha na ubora wa Singida Black Stars. Na hiyo ni fact. Shida ni kwamba tunapenda kurembaremba maneno. Ukiangalia kikosi cha Singida, ukiangalia na KMC, Singida ni kikosi bora. Na Kagera hali kadhalika. Kwa hiyo nikianza kupima hivyo naweza nikasema karibia timu nyingi sana, lakini haina maana ya kuzibeza. Tunaheshimu sana wapinzani wetu. Ni sehemu tu pia ya kujifariji. Unajua kufungwa nao kubaya.
Ulikuwa na hali ngumu ndugu.
Nuru ilipotea kwa muda, lakini sasa nuru imeanza kurejea. Kazi nzuri imefanywa na wachezaji wetu, benchi letu la ufundi wamepambana kuhakikisha kwamba tunapata unajua huu uwanja huu kabla hatujaja kwanza hii kwanza nitoe exclusive.
Uongelee sasa je.
Naomba msikilize exclusive. Nitoe exclusive. Hii ni mara ya kwanza Singida Black Stars tunacheza katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kabla hatujaja kucheza hapa, maneno yalikuwa tunaambiwa ule uwanja mgumu, hamtoki pale, sijui nini na nini. Hapa
Lakini si mnaonaje? Pagumu wenzenu wanasema.
mara ya kwanza tunacheza Meja Jenerali Isamuhyo na mara ya kwanza tunapata matokeo. Furaha nyingine ndani ya timu yetu, Jonathan Sowah. Mechi ya ngapi?
Mechi ya tatu hii.
Goli ngapi?
Ana goli 2.
Safi. Kwa hiyo alhamdulillah mambo yote yametuendea vizuri na tumepata tuzo ya man of the match. Kwa hiyo leo mshindi amechukua kila kitu. Tumepata matokeo mazuri, mchezaji wetu mpya amefunga na tumeondoka na tuzo ya mchezaji bora.
Wanasema kipindi mnashangilia huku mjilinde, maana tayari kama mnajiwekea hatarini. Jonathan Sowah miongoni mwa washambuliaji ambao wamekuja kufanya vizuri zaidi. Mchezo wa tatu kama ulivyoweza kusema, magoli 2, anakuwa na mchezaji mzuri zaidi. Kwenu hii haiwatishi?
Haitutishi hata kidogo, na sisi sio wageni na washamba wa wachezaji kwamba kuja kwetu alafu tukaanza kuambia huyu ataenda labda Azam, ataenda Simba, ataenda Yanga. Yameshatokea kwa wachezaji wetu kibao na hatimaye watu wanaendelea kuwaona wakicheza ndani ya Singida Black Stars. Na wataja kila siku hawa kina Maruf Shakei, wote hawa kila siku wanatajwa wataenda wapi, kina Morris Chuku, wakina Rupia hawa, wote wanatajwa wataenda huku, lakini tunabaki. Ukiona mchezaji tumemuuza, mchezaji ambaye ni mchezaji mkubwa ambaye ana profile kubwa, tumemuuza labda Wydad Casablanca, tumemuuza huko Ulaya huko au wapi, huko ndo biashara ambazo tunazifanya.
Wewe bwana. Wakina mwalimu hao.
Kwa hapa wakifika siku moja pale ambapo tunapataka. Na usifikiri kwamba hizi ofa haziji. Watu wanaleta ofa lakini hawafiki pale ambapo tunapahitaji, ndio maana wachezaji mara nyingi wanabaki ndani ya Singida Black Stars. Yeah.
Kwa hiyo Jonathan Sowah bado yupo sana.
Kwa hiyo hatuna mashaka. Hatuna mashaka, Sowah tunamhitaji na ataendelea kusalia ndani ya Singida Black Stars. Bado mapema, ndio kwanza mechi tatu jana tunaanza kuongelea biashara.
Watu wanaangalia ubora.
Amna, bado huo ubora tunautaka, ndio maana tumeuleta ndani ya timu yetu. Kwa hiyo Jonathan Sowah ana kazi yake Singida Black Stars, bado anaendelea kuifanya. Hizi ni rasharasha. Tunaamini ataifanya kazi kubwa sana ambayo tumemleta kuifanya hapa.
Sawa, tuzungumzie mchezo unaofuata. Bado mnaendelea kusalia jiji la Dar es Salaam, kituo kinachofuata dhidi ya Young Africa.
Yes.
Nao wanahitaji kweli alama 3.
Mechi nyingine ngumu. Mimi nilisema Dar es Salaam tunakuja kucheza mechi ngumu tupu. Lakini katika zile mechi ngumu nilizokuwa nazisemea sikuiweka kabisa KMC. Matokeo yake ikatutoa mchezoni, ikatufunga. Lakini maturity ya wachezaji wetu, maturity ya benchi letu la ufundi, maturity ya uongozi wa klabu, matokeo ya nyuma hayakututeteresha. Na ndio maana tumekuja na mentality ikiwa strong, tumepata matokeo ugenini. So tunaenda kucheza mechi nyingine ngumu dhidi ya Yanga. Nafahamu ni mechi yenye mvuto wa kipekee.
Mvuto unatokea wapi?
Si mechi kubwa, zinakutana quality.
Kuna watu wetu wameipachika jina la dabi.
Maneno
Sijajua ni dabi ya nini.
hamna dabi hapo. Dabi Singida na Yanga?
Yaani kwamba eti
Hamna dabi. Ni mechi kubwa yenye hadhi kubwa kutokana na ubora wa wachezaji ambao wapo timu zote mbili. Zanzibar niliyazungumza haya haya, watu wakasema hakuna mechi hapa. Sijui. Lakini na hii naizungumza, tunaenda kucheza mechi nyingine ngumu, lakini sisi tuna quality squad. Kile ambacho tulikianzisha Zanzibar tunaenda kukifanya mara mbili yake katika uwanja wa KMC. Tunaamini wachezaji wetu pia wana shauku. Unajua mechi kama hizo kwanza zinajimotivate zenyewe. Wala haihitaji motisha wala nini, zinajimotivate zenyewe. Kwa motivation ya baada ya ushindi huu sasa wachezaji wetu tunaamini wanafahamu Jumatatu tunaenda na mimi kesho KMC nitakuwepo. So, wanatangulia kucheza.
alikuja leo.
Anakuja afu sijui kaenda wapi nani chukuchuku. Ndo katika wale ambao walikuwa wanaiombea JKT ishinde, lakini kwenye amebetia Singida.
Ameibetia Singida. PMBet.
Kaja kuishangilia JKT lakini kaibetia Singida ishinde. Kwa hiyo yupo hapa ndugu yangu, nimekuja nimempa lift kijana.
Sawa, tuhifadhi tuzo bwana hii.
Tuzo ya Jonathan Sowah.
Chini ya mwalimu David Ouma bado yupo naye.
Sio mwenye interview kaka.
Sawa, shukrani bwana.
Ya, asante sana.